Ninakusalimu katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa kuamka salama. Tunamshukuru Mungu kwa kutuweka salama hadi leo tena. Ni siku nyingine ambayo tunakwenda kuwa na kipindi chetu cha Morning Glory. Mungu akubariki kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Ninamshukuru Mungu kwa kuniamsha salama. Pia ninamshukuru hata mchungaji aliweza kunipa nafasi hii kwa kusimama siku ya leo pamoja na viongozi wote wa kanisa. Ninawashukuru sana. Na asubuhi hii ya leo tutakwenda kuwa na kipindi ambacho tutakwenda pia kwenda kuongelea swala la uamsho katika maombi. Na kabla ya hapo, naomba tumshukuru Mungu kwanza, ndio tutakapokwenda kuendelea. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, sante Bwana kwa asubuhi njema hii. Tunakutukuza Mungu wetu Bwana, tunasema asante kwa kuwa umetuamsha salama. Tuko Bwana katika asubuhi ya leo Mfalme, kusikia ni nini Bwana ulicho nacho kwetu Jehova asubuhi ya leo. Fungua mioyo yetu Bwana, fungua fahamu zetu Bwana, tukasikie, na Bwana tuko tayari kusikia ambacho Mfalme unacho kwa ajili yetu asubuhi ya leo. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi siku ya leo tutakwenda kuwa na somo linalosema aina ya maombi yaletayo uamsho. Aina ya maombi yaletayo uamsho. Tunajua katika mwezi huu wa tano, dhimu yetu kama kanisa tuko na dhimu inayosema kwamba ni uamsho. Na katika wiki hii mkazo wake mkubwa ni katika maombi. Na leo tunakwenda kuangalia aina ya maombi yaletayo uamsho. Tutakwenda kwanza kusoma maandiko, tutakwenda kusoma katika vitabu viwili. Tutasoma Mathayo 7 na tutasoma ile Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 7. Tukianza na Mathayo 7, tutasoma mstari mmoja tu ule wa 7, ambayo Biblia inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Huo ni mstari wa 7. Lakini pia ukienda katika ile Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, Biblia inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yote haya mawili yametaja katika neno kuomba. Tukianza na ile Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, Yesu anasema ombeni nanyi mtapewa. Maombi ni pumzi ya mwamini yoyote. Maombi ndiyo huleta mabadiliko ya mtu pale anapohitaji msaada kutoka kwa Mungu. Ninaposema maombi ni kama pumzi kwake ambaye anaamini, nikimaanisha kwamba ndiyo uhai wa yule anayeamini. Mwanadamu akikosa pumzi hawezi kuendelea kuishi. Ikikata kwa muda fulani, ikikata kwa muda fulani pumzi ya mwanadamu, basi uhai wake unaondoka.
Ndiyo hata katika maombi, mwamini yoyote ambaye ameacha kuomba hawezi kuendelea mbele, au anaweza akawa katika sehemu moja kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Na ili aweze kuhama mahali alipo, au ili aweze kufanya uamini wake kuendelea kuwa katika hai, inafanya hakika aweze kuendelea kuomba. Ndio maana katika ile tuliyosoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, Mungu mwenyewe pia anasema, ikiwa watu wangu, ambaye ndio Mungu mwenyewe, watajinyenyekesha, akasema na kuziacha njia zao mbaya. Ina maana wao wakawa watakatifu, wao wakawa ni wanaompendeza Mungu, wao wakawa ni wanaomlingana Mungu. Wakiomba yeye atasikia. Bwana Yesu asifiwe. Na si kila maombi yanaweza yakaleta badiliko, na si kila aombaye anaweza akapata badiliko. Kuna maombi unaweza ukaomba yasiweze kuleta mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi siku ya leo tunakwenda kuangalia ni jinsi gani basi Mungu anatamani tuingie katika aina fulani ya maombi ambayo yatakwenda kufanya mabadiliko au yatakwenda kuleta uamsho katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza kabisa tutakwenda kuona ni maombi yenye bidii. Maombi yenye bidii. Tutasoma katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Mkazo sana sana utakuwa katika ile B, lakini nitasoma yote inayosema kwamba ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Ile B inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kuomba kwa bidii ni ile hali ya kuonesha seriousness kwa kile kitu unachofanya. Katika maisha yetu ya kawaida, kila mtu huamka asubuhi kwa bidii zake alizonazo kuwahi katika kazi yake, kuwahi katika kile ambacho anaona kitamletea kipato katika maisha yake. Wapo watu wako tayari kudhuru maisha ya wengine ili kuleta tu ile bidii yake katika kile ambacho anakitafuta. Ile bidii ambayo tunayo katika maisha ya kawaida ndiyo bidii ambayo tunatakiwa kuiweka katika maombi. Maombi yetu tunayomwendea Mungu akiona ile seriousness tulionayo, ile hali ya ndani ambayo tulionayo katika kuomba kile ambacho tunachokitaka, ile hali ambayo tunaomba kuleta lile badiliko ambalo tunalitamani halipo katika maisha yetu, lakini tunatamani Mungu akaweze kulifanya. Ile bidii tulionayo ndio Mungu anaweza akaleta badiliko, anaweza akaleta uamsho katika kanisa au katika maisha yetu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa pia utaona pale chini ukisoma ile Yakobo inamwelezea mtu mmoja anayeitwa, mstari wa 17 inamwelezea kuhusu Eliya, inayosema kwamba alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa mwaka wa miaka 3 na miezi 6. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 18 anasema akaomba tena, mbingu zitatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Ile ni bidii aliyokuwa nayo, ile ni seriousness alichokuwa aliwaambia kwamba kwa hakika yake, kwa neno lake mvua haitanyesha.
Alikuwa nao uhakika, alikuwa nayo imani, alikuwa ni mtu ambaye ni mtakatifu, ni mtu anayemlingana Mungu. Kwa hata kile alichokuwa anakisema alikuwa na uhakika nacho. Kwa hiyo wapendwa, maombi yoyote yaliyo na bidii, maombi yoyote ambayo yanaonyesha ni kama kazi nyingine, yanaonyesha kwamba wewe kila siku, kila itwapo leo unamtegemea Mungu katika kile ambacho unachomuomba. Unategemea kwamba hakika atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ile bidii unayoiweka, ile juhudi ulio nayo katika kumwita Mungu, ile juhudi ambayo unaiweka katika maombi, ndio Mungu anasema kwamba inaweza ikabadilisha ile hali ulionayo sasa na kukupeleka katika hali nyingine, na kukupeleka katika hali nzuri zaidi. Sema kwamba ni maombi yaletayo mabadiliko. Ukitaka badiliko katika maisha yako, usiache kuwa na bidii katika kumuita Mungu. Usiache kuwa na juhudi kubwa katika kuita jina la Mungu. Nasema kwamba kila aliitaye jina la Bwana hakika huyo ataokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na katika jambo la pili ni katika maombi yaliyoendelevu. Maombi ya kila siku, ya kila wakati. Jua katika maombi endelevu si kwamba katika yale maombi ambayo tumejiwekea ratiba. Kwa sababu ukijiwekea ratiba, siku nyingine utafanya kwa sababu ratiba ipo. Siku nyingine utafanya kwa sababu unakumbuka saa 4 nimejiwekea ratiba kwa sababu ipo, basi utafanya. Maombi endelevu ni kwamba hata ikiwa asubuhi, hata ule muda ambao ulikuwa umejipangia kujiwekea katika kuomba umepita, lakini kwa sababu unajua siku zote ninatakiwa kuomba, basi utaweka hata muda mwingine utaweza kumwita Mungu na Mungu akaweza kukusikia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika ile Luka sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inamwongelea mwanamke mmoja ambaye alikuwa akimwendea kadhi na kuenda kuomba kwake, kumpa haki yake kila siku. Biblia inasema, naomba nisome kwa haraka. Inasema kwamba akawaambia mfano, Yesu akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala usikate tamaa. Ule ni mstari wa kwanza. Imetupasa kumwomba Mungu siku zote. Hapa haijalishi kwamba siku ya kwanza umekosa, siku ya pili umekosa, mwezi wa kwanza umekosa, mwaka wa kwanza umekosa, mwaka wa pili umekosa, mwaka wa nne umekosa. Haitupasi kukata tamaa. Siku zote, kila iitwapo leo, yatupasa kumwomba Mungu, yatupasa kuendelea kumwita Mungu na wala tusikate tamaa. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa pili anasema, akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala mahali, wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea, akasema, nipe haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Huyu ni kadhi. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akamchosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, lisikieni asemavyo yule kadhi dhalimu. Mstari wa 7 Na wa 8 ndio napokwenda sasa, nasema kwamba na Mungu je, hatawapa haki yenu, hatawapa haki wateule wake wamliliao mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao, na waambia atawapatia haki upesi. Walakini ajapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Kadhi yeye alikuwa hamjui Mungu, wala haki kwake ilikuwa haipo, wala hajali watu. Lakini mwanamke mjane kila alipokuwa akimwendea akamwambia ampe haki na adui zake, lakini hakuweza kujali. Kwa jinsi persistence yake ilivyoendelea kwenda kila siku, akitamani kupata haki kwa kile ambacho alikuwa anahitaji kutoka kwa kadhi, akasema japo yeye hamjui Mungu, japo yeye hana hata huruma, hajali watu, akasema nitampa. Na Yesu ndo anasema Mungu si zaidi ya hayo. Na Mungu anasema kwamba katika mstari wa 7 na pale anasema Mungu pia hutuvumilia. Mungu ana uvumilivu kwetu hata katika nyakati ambazo anaona mambo hayaenendi sawa katika maisha yetu. Yuko tayari kusubiri na kulisubirisha lile ambalo tunamuomba. Ili kuna wakati Mungu anachelewesha mambo katika maisha yetu ili ionekane hakika kwamba kile ambacho tumemuomba na kukipata kimetoka kwake, na utukufu wote katika kupata ni kwa ajili yake yeye Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yale maombi ambayo ni ya kuendelea, yale maombi ambayo ni endelevu, yanamfanya Mungu aweze kuleta badiliko katika maisha yetu. Yanamfanya Mungu aweze kufanya jambo pia lililo kubwa katika maisha yetu. Kuna nyakati ambazo tunaweza tukaomba tukasema sasa nimeshaomba kwa muda mrefu. Bwana anasema katika mstari wa kwanza Luka 18, tusikate tamaa, tusikate tamaa. Hapo chini tumesoma kwamba Mungu anatuvumilia, Mungu ana bili ule wakati wake ufike. Inawezekana katika wakati tunaanza kuomba, yawezekana kuna nyakati tukaenenda ndivyo isivyo sawa. Akasema hapana, ngoja nimvumilie kwanza, ngoja nione tabia zake kwanza, ngoja nione mwenendo wake kwanza, mpaka pale ambapo ataona ile hali yako ya kuendelea kumsubiri Mungu, ya kuendelea kila iitwapo leo. Bwana anasema tuendelee kuomba usiku na mchana, tuendelee kumuita Mungu hata tunapokwenda kuomba katika uamsho, tuendelee kumuita Mungu usiku na mchana, tukaendelee kumuita Bwana. Bwana atakwenda kuweka uamsho katika kanisa, katika maisha yetu, katika familia zetu, katika kazi zetu. Bwana atakwenda kuweka uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu tunakwenda kuona katika ile Mathayo 17 mstari ule wa mwisho pale wa 21 inavyosema, namna hii haiwezekani ila ni kwa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 17 kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 17 mstari wa mwisho, mstari wa 21, mstari wa 21. Biblia inasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Hapa kulikuwa na mtoto kijana mmoja ambaye alikuwa na pepo. Yesu amefika, anaambiwa Kwamba nimewaletea mitume wako, wanafunzi wako wameshindwa kumtoa. Lakini Yesu akawaambia, ule mstari wa 20, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu ondoka, hata uende kule, nao utaondoka, wala hakitakuwako neno litakalo lisilowezekana kwenu. Ndio mstari wa mwisho wa 21 anaposema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Naomba niongee neno moja kwanza. Katika ile bidii tulionayo kwa ile ya kwanza na katika ile ya pili, ile maombi endelevu, hapa Mungu anakuja kutukumbusha kwamba katika hayo yote tunatakiwa mara nyingi, kama sio mara zote, ni mara nyingi, kama sio mara zote, kuwa katika kufunga na kuomba. Nimesema kusali na kufunga. Katika kitabu cha Wagalatia imesema kwamba mwili na roho, hivi vitu viwili haviwezi kwenda pamoja. Hivi vitu viwili kila moja kinaenenda upande wake. Lakini inapofikia kwamba unakwenda kuutiisha mwili, kuambia mwili sasa ni wakati wa kumtafuta Bwana, ni wakati wewe unatakiwa kukosa chakula kwa muda fulani, masaa 12, masaa 24, kutokana na Roho wa Bwana atakavyoweza kukuongoza. Lakini maombi ya kufunga yanaleta badiliko. Yesu mwenyewe ndio anasema. Inawezekana wao walifanya kama kawaida. Inawezekana kwa sababu waliona jinsi gani Yesu huwa anatoa pepo. Lakini kwa sababu walikuwa sio muda wote ambao wamejiandaa, pepo yule hakuweza kutoka. Ndio maana ukisoma katika translation nyingine za Kiingereza zinasema kwamba mapepo ya namna hii hayawezi kutoka ila kwa kufunga na kuomba. Kuna ngome nyingine ambazo una uwezo wa kuweka bidii na una uwezo ukaweka maombi ambayo ni endelevu, lakini kama inawezekana haukufunga kwa wakati mwingine, jambo lisiweze kutokea. Na katika kufunga na kuomba, imani iwepo kubwa katika kile unachokiomba. Imani inabeba sehemu kubwa katika maombi ya mwamini. Ile bidii ulionayo ikibebwa na imani, ile uendelevu ulionayo ukibebwa na imani, kule kufunga ulikonako kukibebwa na imani, hakika uamsho unakwenda kutokea, kwa sababu kila aaminie Bwana atakwenda kumbariki. Bwana Yesu asifiwe. Na kila amwendeaye Bwana, Biblia inasema kwamba na aamini kwamba yupo. Kwa hiyo imani ndiyo inabeba sehemu kubwa, lakini kuwa na process kwamba lazima uweke bidii, lazima uwe na uendelevu, kwamba sio leo tu umeweka bidii kwa dakika 2, 3, 4 then umesahau. Lakini uweke bidii ya kila siku katika uendelevu, lakini pia ongeza na kimoja pale ambacho ni kufunga na kuomba. Nilipoanza mwanzo nilisema kwamba kuna maombi mengine yanaweza yasilete mabadiliko. Inawezekana kama umefanya maombi kama ratiba. Maombi kama ratiba ni kama siku ya leo tuko katika mfungo wa masaa 12 na ibada yetu ya jioni ni kwa ajili ya maombi. Nasi tukajiwekea tu kwamba ni lazima Ijumaa nikaomba na nikafunga Ijumaa, na ukafanya hivyo kwa sababu ni ratiba ya kanisa. Ukifanya hivyo kwa sababu ni ratiba, Sehemu kubwa sana ya maombi yako inawezekana yakawa yanapotea, yasiweze kumfikia Mungu kwa sababu ile seriousness ulionayo katika kumwita Mungu isiwepo, kwa sababu unafanya kama ratiba. Lakini tukifanya kama kwamba ni jukumu langu mwenyewe, ni jukumu langu kama mwamini, ni kama pumzi nilionayo kwamba siwezi kuishi, kanisa haliwezi kuishi, kila mtu hauwezi kuishi anayemwamini Mungu pasipo kusimama katika maombi, tena maombi yenye imani. Zaidi ya yote, Biblia inasema sisi hatuwezi kuomba, imani yetu pia tukamwambia na Roho Mtakatifu akaweze kutuongoza, akaweze kutusimamia. Na kwa sababu hatujui kuomba, ndio maana tunaye Roho Mtakatifu anayekwenda kutuongoza. Atakwenda hata katika maombi, inawezekana haukupanga kuombea jambo fulani, Roho Mtakatifu katikati akakukumbusha kwamba unatakiwa kuomba jambo moja, mbili na tatu. Hii ndio kazi ya Roho Mtakatifu, kutuambia hata yale ambayo yamejificha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ninakuencourage asubuhi ya leo, weka bidii katika kuomba, weka uendelevu katika kuomba. Zaidi ya yote, napaswa kwamba kuna mambo mengine ambayo ni strong, ni vitu vigumu ambavyo inawezekana visitoke, vikakulazimu kufunga, ikakulazimu isha mwili na kufanya maombi ambayo yanaingia ndani zaidi katika kumuita Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninakuencourage siku ya leo, uendelea katika maombi, endelea kumuita Mungu, usiweke ratiba, lakini fanya kuwa ndiyo maisha yako ya kila siku. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaishia mahali hapo. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunisikiliza. Nami nitakwenda kukuombea, nitakwenda kumuita Mungu asubuhi ya leo akaende kuonekana, tukamwambie Bwana akatupe bidii, akatupe uendelevu, akatupe uweza wake kila itwapo leo, tukaendelee kumuona Bwana hata katika maombi ya leo ambayo ni siku ya Ijumaa, tunapokwenda kuomba na kumuita Mungu, tukaweke ile bidii, tukaweke ile juhudi ambayo Mungu anatamani kuiona katika mioyo yetu, na katika yale majibu yakampe yeye Mungu utukufu. Basi naomba tuombe. Yesu Kristo Mungu wetu, sante Bwana kwa kuwa tumejifunza kutoka kwako. Sante kwa kuwa Bwana umesema nasi katika kuweka juhudi katika maombi, kuweka bidii katika maombi na katika uendelevu, the persistence Father. Asante kwa sababu Mungu utakwenda kutuwezesha pale ambapo Jehova watu wanaweza wakatukatisha tamaa, Bwana hatutakatisha tamaa. Hata yale mazingira tuliyo nayo yanaweza yakafanya Bwana tukasitisha kile ambacho tunaamini. Bwana kikatoke sasa kwa wana wako asubuhi ya leo. Mungu wetu na Bwana wetu, ukatuwezeshe Bwana tukapate kuwa na siku njema, tukapate kuwa na siku ya amani, ukatutishe kila mahali Bwana. Waendao makazini Bwana ukawatangulie Jehova, waendao Bwana katika biashara zao Bwana ukawatangulie Jehova, kila mmoja na kazi ya mikono yake Bwana. Angalia Bwana siku ya leo, ukawabariki wana wako, ukawabariki watu wako, ukawatunze Jehova asubuhi ya leo, na tutakapokwenda kukutana jioni Bwana kwa ajili ya maombi ya Mfalme Yesu Kristo wa Nazareti, kaweke bidii Bwana ndani yetu, kaweke juhudi Bwana ya kukutafuta. Tusiende Bwana kama mazoea, tusiende kwa sababu ni ratiba, lakini tuende tukijua hakika tunayo sababu Bwana ya kukuita Bwana katika shida zetu, katika maisha yetu, katika ndoa zetu, katika kazi zetu, katika familia zetu. Mungu wetu na Bwana wetu, tunakutukuza Bwana tukisema asante, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Wote tuseme amen. Ubarikiwe sana, ukapate kuwa na siku njema.
Mungu akubariki. Shalom, shalom.